Ahlan wasahlan, karibuni sana wanafunzi wangu wapendwa, mahali popote mlipo, wapenzi na wakereketwa wanaopenda kuandika insha. Bila shaka leo hii ningependa nikupatie mfano wa insha ya kuendeleza, na ukipewa insha ya kuendeleza ni lazima kuipatia mada. Na insha yangu ya leo nimeambiwa niendeleze kwa maneno yafuatayo. Asubuhi hiyo kila mmoja wetu duku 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 duku. Insha yangu nimeipatia mada harusi ya kukata na shoka. Harusi ya kukata na shoka, na insha yangu inaanza namna hii. Asubuhi hiyo kila mmoja wetu katika familia yetu aliamka kwa bashasha na raha isiyomithilika. Hakuna aliamini kuwa hatimaye siku ambayo sote tulisubiri kwa hamu na gamu ilikuwa imewadia. Ama kweli hayawi hayawi huwa. Siku hiyo ilikuwa siku muhimu katika familia yetu kwa sababu ilikuwa siku ambayo dada yangu mkubwa alikuwa aolewe. Harusi yake ilikuwa ifanyike katika kanisa la Mtakatifu Paulo, liko umbali wa kilomita 2 kutoka nyumbani kwetu. Mchumba wake Emedi alikuwa akimsubiri kanisani humo kulingana na habari tulizokuwa tumezipokea. Basi tulipoamka asubuhi hiyo, kila mmoja alianza shughuli za kujiandaa kwa siku hiyo ya ndovu kumla mwanawe. Kuanzia kwa wazazi wetu, ndugu yangu mkubwa, mimi na bila kumsahau bibi harusi cha urembo. Baada ya muda wa saa 2 hivi, kila mmoja, kila kitu kilikuwa tayari na kila mmoja wetu alikuwa tayari. Wakati ambapo dada yangu alipotoka kwenye chumba chake tayari kuanza safari ya kuelekea kanisani, sote tuliachwa vinywa wazi kwa kuwajibia urembo na ulimbwende wake. Alikuwa mrembo tausi kando, shingo yake ya upanga, kiuno chembamba kama cha nyigu na tabasamu yake usoni, vyote vilivutia sote tuliokuwa hapo sebuleni. Kwa muda wa bana banua, kwa muda wa bana banua, sote tulikuwa garini tukielekea kanisani. Wapita njia katika msafara wa magari yaliyoelekea kanisani. Baada ya muda mfupi tulikuwa tumewasili huko kanisani. Bi harusi alipokuwa hapo ukumbini pa kanisa kwa bi harusi tumewasili huko kanisani. Bibi harusi alipokelewa hapo ukumbini pa kanisani kwa nyimbo, vifijo, shangwe na nderemo. Aliongozwa hadi ndani ya kanisa huku akisindikizwa na baba na mama yangu bavuni pake. Taratibu zote zilifanywa na baada ya muda wa nusu saa hivi kasisi aliwapa baraka zake na kuwataja mke na mume kirasmi. Baadaye sote tuliondoka kuelekea kwenye hoteli ya Raha Leo ambapo palikuwa pameandaliwa chakula cha mchana. Kila mmoja alikula kwa pupa kwani kilikuwa kitamu kama halwa. Baada ya maakuli hayo tulirejea nyumbani majira ya saa 11. Bwana na bibi harusi waliondoka kwenda kwenye uwanja wa ndege wa Safari Njema kuabiri ndege ya kuelekea visiwa vya Unguja kwa fungate yao. Bila shaka ilikuwa harusi ya kukata na shoka. Asanteni sana.